BMG pamoja daima.
Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mkoa wa Mwanza unatarajiwa kuanza tarehe 13 Agosti mwaka huu na utaendelea mpaka tarehe 19 Agosti mwaka huu. Wageni waalikwa, lengo la kukutana nanyi leo ni kuwafahamisheni kwamba imeanza zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na tume inaamini kuwa mafanikio ya zoezi hili yanategemea ushirikiano wa wadau mbalimbali mkiwemo nyinyi, kwa vile muko karibu na jamii mnayowakilisha ambao ndio walengwa wa zoezi hili. Tume pia inatambua kuwa wadau wa uchaguzi mkiwamo nyinyi, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wawakilishi wa asasi za kiraia, wawakilishi wa makundi maalum ya watu wenye ulemavu, vijana, wanawake na wanahabari, mna nafasi kubwa katika kuleta mabadiliko chanya na mwamko wa kimaendeleo katika jamii zetu. Wote tunafahamu kuwa nchi yetu ipo katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Katika maandalizi hayo, tume chini ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 imepewa mamlaka ya kutekeleza majukumu mbalimbali ya msingi, ikiwa ni pamoja na kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura katika uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uchaguzi wa madiwani kwa Tanzania bara. Kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 na kifungu cha 21(5) cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa sura ya 292, tume inapaswa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu mmoja na uchaguzi mkuu mwingine unaofuatia. Napenda kuwataarifu kuwa tume imeanza uboreshaji wa daftari baada ya kukamilika kwa maandalizi yote muhimu. Baadhi ya maandalizi ambayo yalifanyika kabla ya kuanza kwa zoezi hili ni pamoja na uhakiki wa vituo vya kujiandikisha, uandikishaji wa majaribio, maandishi ya vifaa vya uboreshaji wa daftari, mkakati wa elimu ya mpiga kura na kadhalika. Wageni waalikwa, kwa awamu ya kwanza tume imeanza kufanya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mikoa ya Kilimanjaro na Arusha, ambako zoezi hilo lilianza tarehe 18 Julai mwaka huu na kukamilika Julai 24 mwaka huu. Pia zoezi hili linaendelea katika mikoa ya Manyara, Simiyu, halmashauri 4 za mkoa wa Mara tarehe 31 Julai mwaka huu na litakamilika tarehe 6 Agosti mwaka huu. Uboreshaji utaendelea katika maeneo mengine ya Tanzania kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na tume. Uboreshaji huu utafanyika kwa kutumia teknolojia ya kielektroniki ya biometric, yani BVR. Teknolojia hii huchukua taarifa za mtu za kibiolojia na kuzihifadhi katika kanzi data, yani database, kwa ajili ya utambuzi, na ndiyo iliyotumika kuandikisha wapiga kura mwaka 2015. Uandikishaji wa mwaka 2015 ulihusisha wapiga kura wote, ikiwa ni pamoja na waliokuwa wameandikishwa awali. Wote hawa ilibidi waende vituoni kujiandikisha na kupewa kadi mpya, kwani tume ilikuwa inabadilisha teknolojia ya uandikishaji. Uboreshaji safari hii hautahusisha wapiga kura wote walioandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2015. Uboreshaji huu utawahusu wapiga kura wapya ambao wametimiza umri wa miaka 18 na wale ambao watatimiza umri wa miaka 18 siku ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Pia utahusisha wale ambao wamehama kutoka maeneo yao ya awali na kuhamia maeneo mengine ya uchaguzi, na wale ambao kadi zao zimeharibika au kupotea, na wale ambao wanatakiwa kufutwa kwenye daftari baada ya kupoteza sifa kama vile waliofariki. Ni muhimu watu wenye sifa za kujiandikisha wakajitokeza kwa wingi ili kuboresha taarifa zao wakati huu. Wageni waalikwa, Tume katika kujiandaa na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura iliendesha zoezi la uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura nchi nzima. Lengo la uhakiki huo lilikuwa ni kuona kama vituo hivyo bado vipo na kama bado vina hadhi ya kuwa vituo vya kuandikisha wapiga kura kwa mujibu wa sheria na kanuni za uchaguzi. Aidha, uhakiki huo ulilenga kuangalia iwapo kuna maeneo yanayohitaji kuongeza vituo. Zoezi hilo la uhakiki wa vituo kwa upande wa mkoa wa Mwanza liliongeza vituo vya kuandikisha wapiga kura kutoka vituo 2117 hadi vituo 2178. Tume kwa upande wetu tutazingatia sheria za uchaguzi na kanuni zake katika zoezi hili la uboreshaji. Hivyo niombe pia vyama vya siasa kuzingatia sheria za uchaguzi, kanuni za uboreshaji na maelekezo ya vyama vya siasa kuhusu uboreshaji. Nitoe rai kwa namna ya pekee kwenu wadau wa uchaguzi kutoa taarifa zilizo sahihi kwa wakati na kwa utaratibu mliojiwekea, ili katika awamu hii ya uboreshaji kila mwananchi mwenye sifa ya kuandikishwa kwenye kuwa mpiga kura akajiandikishe, na mwenye kuhitaji kuboresha taarifa zake akaziboreshe.